Tukio hili lilitokea usiku, alinipigia simu mheshimiwa wakati yuko Dodoma. Kishafika Dodoma kwa ajili ya shughuli za kuapishwa. Akanipigia simu kuniambia kwamba kuna tukio limetokea kwa diwani Ngozi. Nifanye utaratibu wa kufika eneo hilo na kujua kinachoendelea nimjulishe. Na wakati huo yeye alianza safari kutoka Dodoma kurudi huku kwa ajili ya tukio hilo. Nimefika hapa mapema majira ya saa 9 usiku wa juzi, nikakuta marehemu diwani ashatolewa nje na mwili wake ulibaki nje pale. Nilivyouliza taratibu zingine zinazoendelea, nikaambiwa kuna majeruhi watano walitolewa hapo na kupelekwa kituo cha afya Mlandizi. Nikawasiliana na mheshimiwa mbunge, akanipa utaratibu kwamba natakiwa sasa nirudi kwenda kushughulika na wale ambao walipata majeraha. Kuchukua usafiri na kurudi kituo cha afya Mlandizi. Mganga kituo cha afya Mlandizi akatuambia kwamba wale watu kutokana na usiriasi uliokuwepo wamehamishiwa Tumbi. Tukatoka kuelekea Tumbi hospitali, nikiwepo na viongozi wengine, nikiwepo na katibu wa CCM wa UWT wazazi Mama Lutashobwa, na nilikuwepo na Bwana Mchechu ambaye pia ni mwakilishi wa mheshimiwa mbunge. Pia nilikuwepo na daktari Bwana Mwana Mwita Peter, na tulishirikiana naye katika kufika Tumbi. Kufika Tumbi tukapata maelezo kwamba wanatakiwa madawa na hali za wagonjwa tuliziona pale kwa macho. Tukaingia utaratibu wa kuchukua zile listi za mahitaji ya wagonjwa, tumeelekea kutafuta dawa picha ndege usiku ule mpaka nafika majira saa 11 12 tukarudi na madawa pale kwa ajili ya kutibiwa wale majeruhi ambao walipatikana kwa tukio hili lililotokea hapa Kikongo.
Labda inasemekana kwamba Diwani Fatuma Ngozi ambaye sasa ni marehemu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatarajiwa kusafiri leo kuungana na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuapishwa kwake. Labda nyinyi kuondokewa na mmoja katika grupu lenu ambao mmeliandaa kwenda huko Dodoma, unazungumziaje? Nini masikitiko sana yametawala sasa katika sherehe yenu hiyo?
Kwa kweli ni hali ya majonzi imetawala, kwa sababu mimi kama mratibu wa mbunge, mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nasafiri nao kwa safari ya kwenda Dodoma akiwemo Fatuma Ngozi. Kwa hiyo tuna majonzi makubwa katika hili, lakini kwa sababu mapenzi ya Mungu nayo yana nafasi yake, hili limepita. Baada na leo pia kumzika, basi tutaendelea na utaratibu wa kwenda kumsupport mheshimiwa mbunge kwa madiwani waliobaki. Leo jioni tukijaliwa tutasafiri kuelekea Dodoma, lakini tuna imani kama tutakuwa tuna safari ambayo ina majonzi sana. Ila tuombe Mwenyezi Mungu atupe moyo wa ushindi katika hili, kwa sababu tunasema kwamba alichokiumba Mwenyezi Mungu kufa wajibu, na imefika wakati mwenzetu pia katangulia. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu awe mahala pazuri au mahala mapema peponi.
Tukio mara ya kwanza kabisa nilipofika hapa, taarifa kamili nilianza kutoka kwa mtendaji.
Pamoja taarifa.
Kwa sababu mwanzo nipigia polisi, yule polisi niliyompigia kupokea simu kwa muda. Nikampigia mtendaji, nikamwambia naomba msaada wa haraka.
Labda kwanza kabla ya kuanza, unakumbuka ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 8.
Anza sasa.
Ilikuwa saa 8 ya usiku. Nikasikia mayowe. Moto, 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 moto. Natoka nje ndo nakuta moto huko unawaka kwa nguvu. Nafika hapa kwanza kabisa nikaanza kumpigia mtendaji. Naona kwanza polisi walipopiga siku hakupokea, nikampigia mtendaji. Nikamwambia bwana fanya msaada wa haraka huku nyumba diwani inawaka moto. Sasa basi niachie mimi. Sasa tunaanza kazi ya kuokoa hawa viumbe huko ambao walioanguka chini. Maana wenzangu washavunja mlango kule uani kule. Walipovunja mlango uani kule inabidi sasa kuna watoto washatoa wamewalaza chini. Inabidi sasa tuwabebe tuwapeleke wapi? Hospitali kwa dokta kule. Narudi pale ndo nakutana naye chumba cha marehemu, alikuwa anapiga kelele kule mwisho chooni. Yuko huku tukajitahidi kuvunja. Lakini ndo bahati mbaya tumekuta fariki, nikamchukua nikamtoa nikamweka pembeni.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.